Dunda e dunda mu Yesu, dunda e dunda na Yesu.
Pokea Yesu.
Amen.
Maisha yatakuwa ni mazuri sana endapo utakuwa ni mtu unafanya biashara yako halafu bado siri ndani yako unaye Yesu.
Amen.
Hautoweza kutegemea wanadamu.
Yes.
Kama vile ambavyo Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga ya moyo wake au maisha yake. Amelaaniwa mtu wa namna hiyo.
Sahihi.
Bali anayo heri mtu yule amtegemeaye Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa unayo ofisi yako hapa, lakini bado unaye Yesu Kristo, Mungu awe naye. Lakini ikiwa bado unafanya shughuli zako za kawaida, lakini bado hujapata nafasi ya kumpokea huyu Yesu, ninakutahadharisha ya kwamba ziko nyakati zinakuja, nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo zitakuwa ni kilio na kusaga meno, nyakati ambazo zitakuwa ni mahangaiko, utahangaika, utakwenda huko, utahangaika, utakwenda huko, utahangaika.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi Biblia tunazoziona nyakati hizo hazitokuwepo, hazitokuwepo kabisa.
Ndio. Ndio.
Hata hizi habari njema utatamani kuziona, lakini hautaziona wala kuzisikia.
Yes.
Kwa hiyo nyakati ni hizi, mwana wa Mungu, ninakulilia wewe mwanadamu ya kwamba okoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninakulilia wewe mwanadamu ya kwamba acha tabia ambazo hazimfai Mungu, uje katika tabia ambazo ni za kiungu.
Ndio. Ndio.
Ninakwambia wewe mwanadamu, ili mradi tu unaisikia hii sauti, popote ulipo, ikiwa unasikia sauti hii, naomba uchukue hatua kuanzia hivi leo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Naomba uchukue nafasi kuanzia hivi sasa, kwa sababu iko faida kubwa mno ukiyakabidhi maisha yako kwa huyu Mungu, ukiyakabidhi maisha yako kwa huyu Yesu, mambo yako yatanyooka, wala hayatakuwa na kona kona.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu umeyakabidhi maisha yako kwa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wakati utakuja kutakuwa na njaa, wakati wa kuteseka.
Wakati wa mahangaiko. Ndio.
Usisubiri mpaka tuingie katika zama hizo. Nyakati ni hizi.
Yes.
Fursa iko wazi.
Amen.
Chukua hatua. Njoo kwa huyu Yesu.
Amen.
Njoo mkabidhi maisha yako.
Ndio.
Njoo mkabidhi hatima yako.
Yes.
Yeye anayejua kesho yako. Huyo ndio unapaswa kumkabidhi maisha yako.
Amen.
Lakini kama utakwenda tu kama uko gizani, maanake hiyo itakuwa ni hasara juu ya hasara.
Amen. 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 Ndio.
Chukua hatua, ndugu yangu wa Chamwino.
Chukua hatua yako, usogee.
Hii ni neema ambayo Mungu ameiachilia. Ukiona neno la Mungu linakufuata mpaka ulipo, naomba nitumie nafasi hii asubuhi ya leo kukutangazia habari njema za huyu Yesu Kristo ambaye alikuja na kutufia msalabani ili mimi na wewe tuweze kuwa huru, ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, ili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Naomba twende tukaangalie maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Amosi 8. Tutasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 12 ili tuone namna ambavyo Mungu ametaka kuzungumza na sisi asubuhi ya leo.
Ndio. Ndio.
Neno.
Basi hili ni neno la Bwana katika kitabu cha Mose sura ya 8 mstari wa 11. Nayo inasema, angalia siku zinakuja,
Ndio. Angalia siku zinakuja, Biblia inasema,
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa
asema Bwana Mungu, ambazo Mungu atakwenda kuleta njaa katika nchi,
katika nchi, si njaa ya kukosa chakula,
iwe njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa chakula,
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Bali itakuwa ni kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo, mstari wa 12.
Ndio.
Nao unasema, nao watatangatanga
Ndio. Nao watatangatanga
toka bahari hata bahari,
toka bahari mpaka bahari,
na toka pande za kaskazini
na toka pande za kaskazini
hata upande wa mashariki,
hata upande wa mashariki, watapiga mbio
watapiga mbio wakienda huku na huko
wakienda huku na huko
kulitafuta neno la Bwana,
kulitafuta neno la Bwana Wasilione.
wasilione.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema siku zinakuja, atakwenda kuachilia njaa katika dunia au katika ulimwengu.
Ndio.
Atakwenda kuachilia njaa, na njaa hiyo itakuwa ni njaa ambayo haijawahi kuonekana.
Ndio.
Tangu dunia kuumbwa. Na bado Biblia inasema ya kwamba siyo njaa ya chakula hiki ambacho tunakiona au ambacho tunakisumbukia leo, si njaa ya namna hiyo, ni njaa ya neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo iko neema, ukiona siku ya leo neno la Mungu linakufuata mahali ambapo ulipo.
Ndio.
Hii ni neema ambayo Mungu ameiachilia kwako, mtumishi wa Mungu, ya kwamba anaachilia watumwa wa Mungu wanakwenda kuhubiri juu ya habari njema ili kuwaokoa wale wote walionaswa na mitego ya shetani.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba ziko nyakati zinakuja, kutakuwepo na njaa, kutakuwepo na njaa, njaa isiyokuwa na mfano. Watatafuta neno hawataliona, tutatafuta chakula hatutokiona. Si chakula hichi ambacho tunakiona leo, ambacho tunakihangaikia leo, bali ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.